Na mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaendelea kuzuru maeneo tofauti hapa nchini Kenya akitafuta viongozi ambao ataendelea kuungana na wao kabla ya mwaka wa 2027. Siku ya leo Rigathi Gachagua amepokelewa na Eugene Wamalwa pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Mheshimiwa Cleopas Malala kule Kakamega. Na hii ni ishara ya kwamba Rigathi Gachagua pamoja na Eugene Wamalwa wameanza kuwa karibu na ni kama huenda wakaungana kabla ya mwaka wa 2027. Hivi majuzi Rigathi Gachagua alikuwa kule maeneo ya Ukambani ambako ni kwa Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo wale viongozi ambao wamebaki kwenye upande wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka inaonekana wameanza kushirikiana na Rigathi Gachagua, ndiposa wamtafute kiongozi ambaye atasimama kama rais kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Kumbuka sasa hivi mtazamaji wangu, hakuna kiongozi ambaye yuko huru kutembea hapa nchini Kenya kama huyu Rigathi Gachagua ukilinganisha na William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua hajakuwa akikumbana na upinzani kama vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akifurushwa baadhi ya sehemu ambazo amekuwa akizuru hapa nchini Kenya. Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ako na ndoto ya kurudi kwenye ulingo wa kisiasa pale mwaka wa 2027, na kwa hivyo ndio unaona anaendelea kufanya juhudi kutafuta viongozi ambao wataungana, viongozi ambao watatafuta kiongozi ambaye atakuja kusimama kama president. Kumbuka Fred Matiang'i pia ni baadhi ya viongozi ambao wanatarajiwa huenda wakaungana na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni pamoja na Martha Karua. Hao ndio viongozi ambao wanatarajiwa huenda wakaing'atua hii serikali ya Kenya Kwanza pale mwaka wa 2027. Mapema siku ya leo Rigathi Gachagua akizungumza akiwa ndani ya mahojiano na wanahabari alisema ya kwamba anawaomba watu wa Western waungane, wampatie support, wasimamishe kiongozi ambaye atakuja kuitawala nchi ya Kenya kwa njia ambayo ni bora, bali sio tu bora uongozi kama huu wa William Samoei Ruto, uongozi ambao umekuwa na fake promises, uongozi ambao umekuwa ni wa uongo kila mara, na ni uongozi ambao umekuja kuchosha kila Mkenya sasa hivi, hasa hivi visa vya utekaji nyara ambavyo vinazidi kushuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni visa ambavyo haviwafurahishi wazazi, haviwafurahishi Wakenya, kwa sababu wale ambao wanakamatwa sasa hivi ni vijana wadogo, vijana ambao wengine hata bado wako shule. Na hata Rigathi Gachagua mwenyewe akizungumza hivi majuzi alisema kwamba hakuna serikali ambayo iliwahi kuwakamata hawa vijana wadogo hata wakati wa ukoloni. Wakoloni walikuwa wana deal na watu ambao walikuwa ni wakubwa, bali sio vijana kama vile ambavyo William Samoei Ruto ameanza kuwa na mazoea ya kuwakamata hawa vijana ambao wanamkashifu kupitia pale kwenye mitandao ya kijamii. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, alafu tutaendelea.
Are not from that region. They don't understand that region. That region learned bitter lessons in the year 1992 and 1997, when out of lack of experience, we fell into the machinations of President Moi and divided the region, some people behind Kibaki and others behind Matiba, and we lost.
Rigathi Gachagua anazidi kuwa tishio kwa serikali ya William Samoei Ruto, na ndio unaona serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikimwandama mahali popote ambapo amekuwa akienda.
Since the year 2002, we have remained united all the time. And that is why we are always in government. And that is why we are going to be the next government.
Saa zingine Rigathi Gachagua analalamika amekuwa akitumiwa maofisa wa DCI waendelee kumchunguza ni nini ambacho atazungumza mahali popote ambapo anaenda.
The mountain is one. In fact, we have even now, the Kamba people have come in as Mount Kenya South. The mountain is getting larger.
Saa zingine watu wanatumwa tu wakavuruge mikutano za Rigathi Gachagua ili kuhakikisha tu wanamzuia Rigathi Gachagua asiendelee kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza.
Na ndio nataka hata nyinyi watu ya Mlima Elgon pia tuungane. You know, tukue watu moja so that we can make progress. So those are people who are wishing that the mountain is divided so that they can manipulate us politically.
Lakini ni jambo ambalo mpaka sasa serikali imeshindwa vile ambavyo itamfanyia huyu Rigathi Gachagua.
I can assure you they will be sorry, they will be ashamed.
Rigathi Gachagua amekuja kupendwa na wananchi kuliko hata William Samoei Ruto, Kithure Kindiki pamoja na mawaziri wake wote.
The mountain will vote in one basket. To a man, 99% they'll vote in one basket.
Hata kama William Samoei Ruto anaendelea kuongezea mawaziri pale Mlima Kenya, hilo halijatosha watu wa Mlima Kenya kumkubali William Samoei Ruto na kumpigia kura ifikapo pale mwaka wa 2027.
Hiyo ingine ati kugawanya, you can divide leaders. Those leaders ambayo wanatumika na rais kugawanya watu ya mlima, none of them can go home for Christmas. That tells you Viongozi wako, they are divided. Some are in Mombasa, some are in Eldoret, others in Nairobi.
Tayari William Samoei Ruto aliwaonyesha yeye hana haja na wao kwa kumsaliti Rigathi Gachagua, kumfanyia impeachment na kumng'atua ndani ya serikali ambayo waliitafuta wakiwa wawili.
None of them can go to the mountain because the mountain itself is solid. And it has said those are traitors to the community. They cannot go home because they are being used by the president to divide the community.
Ni jambo ambalo watu wa Mlima Kenya washafanya uamuzi sasa hivi na wanasubiri pale mwaka wa 2027 waingie kwenye debe, wapigie kura kiongozi mwingine tofauti na William Samoei Ruto.
And the community has refused. I want to ask the people of Western to have unity of purpose, to be one as Western region. The four counties, plus your diaspora in Nairobi and Mombasa, talk as one, put together 5 million votes and agree to come out on the voting day.
Ndio unaona tayari Rigathi Gachagua ameanza kuzuru maeneo tofauti. Alikuwa kule Eastern, sasa yuko kule Western, Mount Kenya ameshika kila mahali, na bado hata akienda kule Coast, akienda kule Kajiado, akienda sehemu zingine, hata kule Rift Valley, bado utaona Rigathi Gachagua vile ambavyo wananchi wanamkubali, wanamtambua kwamba yeye ndio kiongozi tu ambaye anasimama na Wakenya sasa hivi.
And I can assure you, if you do that, you will be in government for eternity. You will never be out of government. But if you continue being divided and you continue dealing with national matters through proxy, through a third party, where will you go as a region? And don't you have competent sons and daughters who can lead this region?
Yeye ndio alikuwa anatetea Wakenya wasidhulumiwe, wasikuwa abducted, wasibomolewe majumba na hii serikali ya William Samoei Ruto.
Why do you need a third party to lead your community? You can just come directly to the national table as a Luhya nation and bargain and negotiate your stake in whatever government that will be formed directly without going through a third party.
Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Rigathi Gachagua anazidi kuwa tishio kwa serikali ya William Samoei Ruto, na ndio unaona serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikimwandama mahali popote ambako amekuwa akienda. Saa zingine Rigathi Gachagua analalamika amekuwa akitumiwa maofisa wa DCI waendelee kumchunguza ni nini ambacho atazungumza mahali popote ambapo anaenda. Saa zingine watu wanatumwa tu wakavuruge mikutano za Rigathi Gachagua ili kuhakikisha tu wanamzuia Rigathi Gachagua asiendelee kuikashfu serikali ya Kenya Kwanza. Lakini ni jambo ambalo mpaka sasa serikali imeshindwa vile ambavyo itamfanyia huyu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amekuja kupendwa na wananchi kuliko hata William Samoei Ruto, Kithure Kindiki pamoja na mawaziri wake wote. Hata kama William Samoei Ruto anaendelea kuongezea mawaziri pale Mlima Kenya, hilo halijatosha watu wa Mlima Kenya kumkubali William Samoei Ruto na kumpigia kura ifikapo pale mwaka wa 2027. Tayari William Samoei Ruto aliwaonyesha yeye hana haja na wao kwa kumsaliti Rigathi Gachagua, kumfanyia impeachment na kumng'atua ndani ya serikali ambayo waliitafuta wakiwa wawili. Ni jambo ambalo watu wa Mlima Kenya washafanya uamuzi sasa hivi na wanasubiri pale mwaka wa 2027 waingie kwenye debe, wapigie kura kiongozi mwingine tofauti na William Samoei Ruto. Ndio unaona tayari Rigathi Gachagua ameanza kuzuru maeneo tofauti. Alikuwa kule Eastern, sasa yuko kule Western, Mount Kenya ameshika kila mahali, na bado hata akienda kule Coast, akienda kule Kajiado, akienda sehemu zingine, hata kule Rift Valley, bado utaona Rigathi Gachagua vile ambavyo wananchi wanamkubali, wanamtambua kwamba yeye ndiyo kiongozi tu ambaye anasimama na Wakenya sasa hivi. Yeye ndio alikuwa anatetea Wakenya wasidhulumiwe, wasikuwa abducted, wasibomolewe majumba na hii serikali ya William Samoei Ruto. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.